Wabunge tutakomesha kwa urahisi, cha mtema kuni watakiona.
Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na vimbe wapasuke.
Sema yelele.
Watajijua wenyewe.
Iringa oye! Wana Iringa oye! Kamwene, Mnogage, Makasi, asanteni sana. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, dada yetu Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu mstaafu na mkuu wa mkoa mstaafu ndugu yetu Daniel Chongolo, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kaka yetu Yasini na mneki Salim Abri, pamoja na waneki walioko hapa na waratibu wa kampeni katika kanda hii. Tambue ulezi wa mlezi wa mkoa wa Iringa ambaye yuko hapa na sisi, wajumbe wa kamati kuu, sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa ambao mko hapa na sisi, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi mbalimbali mliopo hapa, Chifu Adam Mkwawa wa pili na machifu wengine mliopo hapa pamoja nami, wazee wa Iringa, wagombea wetu wa ubunge wa jimbo hili la Iringa mjini Fadhil Ngajilo, pamoja na wagombea wote mlioko hapa kutoka Isimani, Kalenga, Kilolo, Mafinga, Mufindi Kusini, Mufindi Kaskazini, wote mlioko hapa, wagombea wetu wa udiwani wa kata 18 za halmashauri kuu, halmashauri ya manispaa ya Iringa, viongozi wetu wa dini, ndugu wanahabari, vikundi mbalimbali vya burudani na hamasa, na makundi mbalimbali mliopo hapa, wanavyuo, Mama Sema na Wanao, wanawake na Samia, WAMATA, CHAMATA, wote mlioko hapa, maafisa usafirishaji, bodaboda na bajaji, makundi yote natambua uwepo wenu. Ndugu wana Iringa, wana CCM na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Wana Iringa, si kwa wingi huu na vaibu hili. Wengine wanawatizama, wengine wanawatizama wajipangeje wakupikueni, lakini mmetisha, mmetisha sana wana Iringa. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu. Baada ya ibada tukufu leo Jumapili, ametuwezesha kukutana tena hapa kwa kazi hii tuliyokusudia, kueleza sera na kuomba kura. Niwashukuru pia ndugu zangu wana Iringa kwa mapokezi makubwa mliotupa mimi na niliofuatana nao tangu tulipowasili ndani ya mkoa huu. Tuliingia kule Mufindi, tukapiga hodi na tukapokelewa na tukapewa ruhusa ya kuingia ndani ya mkoa wa Iringa. Lakini tangu kule Iringa watu wamejitokeza kwa wingi sana. Wamejitokeza kwa wingi, na hii ni dalili kwamba ni shukrani kwa mambo mliofanyiwa, lakini pia ni imani kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nasi tunawashukuru sana. Ndugu zangu, nafurahi tena kurudi hapa Iringa, hususan kwenye uwanja huu wa Samora. Uwanja huu tulikutana Na leo tunakutana tena. Na tulipokutana, lakini kabla ya kusema tulipokutana, niwaambie tu kwamba leo namalizia safari yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema, tuliingilia pale Mufindi, tulifanya kazi ya kuomba kura pale Nyororo, lakini tukaenda pale Mbarali, Ubaruku, tukarudi tukaingia Mafinga mjini, tukaenda Kalenga jana tukaonana na wananchi wa Kalenga na Isimani, na leo tuko Iringa mjini. Katika ziara hii, katika safari hii, tumesikia mengi yaliyofanywa na ambayo tumesema ambayo tunajipanga kuyatekeleza. Sasa katika hayo, nikiwa hapa Iringa mjini, mimi nataka niseme machache. Nilipofanya ziara ndani ya mkoa huu mwezi wa 8 mwaka 2022, pamoja na mambo mengine niliahidi mambo kadhaa. Niliahidi tutaleta skimu za umwagiliaji maji, na nina furaha kuwaeleza kama walivyoeleza wagombea ubunge hapa kwamba tumetekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji maji ikiwemo miradi 9 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa shilingi bilioni 104.4 na kuwanufaisha wakulima 62,800. Vile vile tumefanya mradi wa umwagiliaji maji wa Mtula uliopo katika mji wa Mafinga uliojengwa kwa jumla ya shilingi milioni 566. Mradi huu umewezesha shughuli za kilimo kuendelea kwa muda wote. Jitihada hizi zote zinalenga kuwezesha wakulima kuzalisha na kunufaika zaidi na kilimo wanacholima. Lakini vile vile serikali iliendelea kutoa pembejeo na mbolea kwa ruzuku ambayo imewezesha wakulima kuzalisha kwa wingi. Nikitolea mfano hapa Iringa, zao la kahawa uzalishaji umeongezeka kutoka tani 109 mwaka 2020 hadi tani 323 mwaka huu. Lakini jana nilizunguka kule Mbarali, nikaenda na Kalenga, nikawasikiliza wabunge. Mbarali nimeona mwenyewe ni mpunga kote kote kote, kwenye mashine zile za kusaga mpunga kote kote kumejaa mipunga. Lakini ilivyokuwa Kalenga jana, mgombea ubunge wa Isimani na yeye ameniambia kazi iliyofanyika Isimani na mpunga uliozaliwa kule. Kwa hiyo tumeweza kukuza uzalishaji wa mazao. Lakini kwa upande wa mahindi, kutokana na pembejeo hizi na mbolea ya ruzuku, mwaka huu Tanzania tumekuwa wa pili kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya Afrika. Tumezalisha tani milioni 10 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mbolea hizi na pembejeo za ruzuku zinakuza kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi, mkitupa ridhaa, tutaendelea kutoa riziki ya ruzuku ya mbolea kote nchini, mbolea pamoja na pembejeo. Lakini pia tutajenga vituo 50 vya kuhifadhia mazao ya parachichi. Tutajenga vituo vingine vya baridi vya kuhifadhia mazao ya mboga mboga. Lakini pia tutajenga maghala ya kuhifadhia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tutaanzisha pia vituo vya ukodishaji zana za kilimo ili wakulima waweze kupata huduma za kilimo kwa bei nafuu, sababu vituo vyetu vitakuwa nusu ya bei inayotozwa na sekta binafsi. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, niliahidi kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote 360 vya mkoa huu wa Iringa. Nataka kusimama hapa niungane na wagombea ubunge kusema tumefanya hivyo. Kazi inayoendelea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji ambao kazi inaendelea vizuri. Vitongoji vingi tayari vimepata umeme na kazi inaendelea. Kwa hapa Iringa mjini tumefikisha umeme kwenye mitaa yote 189 kati ya 192, na ile michache iliyobaki kazi wakandarasi wako kule wanaendelea. Pamoja na kusambaza umeme Tanzania nzima, mijini, vijijini na vitongoji, lakini tuna kazi ya kuongeza uzalishaji wa umeme wenyewe ili uweze kutosha. Tumetoka megawati 1600 mwaka 2020 na mpaka mwaka huu 2025 tuko megawati 4000, na sasa tunajipanga kufikisha megawati 8000 tukitumia vyanzo mbalimbali anuwai ikiwemo upepo na joto ardhi, ambao ukanda huu tunategemea tutapata umeme mwingi wa upepo lakini na joto ardhi. Kwa hiyo tunajipanga vyema ili umeme uwe ndiyo msingi au kichocheo cha maendeleo ya nchi yetu. Ahadi nyingine ndugu zangu ilikuwa ni kuboresha kiwanja cha ndege cha Nduli. Imesemwa vizuri hapa, sasa hivi mashirika kadhaa yanatoa huduma na Air Tanzania inaingia Iringa na kutoka. Vile vile wakati ule tuliahidi barabara ya mchepuko, yaani Iringa bypass, ili kupunguza msongamano wa magari ndani ya mji. Ujenzi huo umefikia 5% kwa sasa. Fedha yote ya mradi huo imeshatoka na ujenzi unaendelea, na niwaahidi barabara hii itakamilika. Nani kama CCM? Nakumbuka pia ahadi ya daraja la Kitwiru mpaka Isakulilo ambalo pia nilizungumzia nikiwa pale Kalenga jana. Niwaambie tu kwamba daraja hili tumeliweka kwenye mpango wa TACTIC, na mtakapotupa ridhaa mradi wa TACTIC utakwenda kujenga daraja hili. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu nimepokea maombi mengi mengi ndani ya mkoa huu, hata mikoa niliyopita nimepokea maombi mengi, barabara za barabara za barabara za. Na kwa kawaida kila safari moja ya maendeleo huanzisha nyingine. Kijenga barabara moja ya lami, watu wakionja raha ya lami wanadai na nyingine na nyingine na nyingine. Nataka kuambia kwamba ujenzi wa kilomita 1 ya barabara ya lami ni gharama ya vituo viwili vya afya. Kilomita 1 ya barabara ya lami inakwenda kwenye bilioni 1 milioni 200. Hivyo ni vituo viwili vya afya. Lakini hatutaacha mkono. Tutaendelea kujenga barabara za lami, tutajenga barabara za kokoto zipitike muda wote, na tutafungua pia barabara nyingine, na kila miaka inavyokwenda tutaendelea kujenga hizo barabara. Kwa maombi ya barabara ni mengi sana, lakini niseme serikali yenu jinsi mnavyotupa ridhaa ndivyo tutakavyoweza kutimiza barabara hii. Ndugu zangu wana Iringa, hatukuwasahau wafanya biashara wadogo, ambapo wakati ule niliahidi kujenga soko la machinga. Sasa niwaambie kwamba eneo limeshatengwa ambalo ilikuwa stendi ya mabasi kama ilivyosemwa hapa na mgombea ubunge, na sasa tumeanza taratibu za kutafuta fedha kujenga Machinga Complex ndani ya mji wa Iringa. Nataka niwaambie hili ni hamu yangu nimalize kabla sikumaliza muda wangu wa kazi. Nataka nimalize Machinga Complex ndani ya Iringa, na wanangu wale wa machinga, wa mamalishe na wengine wote waweze kufanya biashara zao humu. Aidha, manispaa imejenga ofisi ya machinga mkoa. Niliahidi kwamba nitatoa fedha kujenga ofisi za machinga mkoa nchi nzima. Nilitoa fungu la fedha, TAMISEMI wakajazia, zikaenda halmashauri, halmashauri wakasimamia ujenzi, na naambiwa hapa pia ofisi hiyo imejengwa inayowezesha kuratibu kazi zao vyema, lakini pia uratibu wa shughuli zao. Hivyo niwahakikishie Kuhusu dhamira yetu kuwaboreshea mazingira ya kufanya biashara zenu. Tutakwenda kufanya hivyo. Ndugu wananchi, mbali na hayo, tumechukua hatua mbalimbali kuboresha huduma za kijamii. Yamesemwa vizuri hapa, sitaki kurudia. Maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya maji, tumefanya kazi nzuri sana miaka minne mitano iliyopita. Wagombea ubunge wamejieleza vizuri kila tunakopita. Kwa hiyo hayo sitaki kuyarejea. Ndugu zangu, katika kukuza uchumi na ajira kwa vijana, mkoa huu wa Iringa umeongeza viwanda. Wakati naingia madarakani, mkoa huu ulikuwa na viwanda 24, viwanda vikubwa 24, na sasa kuna viwanda 40, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na tunapokwenda mbele, mkitupa ridhaa, tumejipanga kuanzisha na kuboresha kongani za viwanda katika wilaya zote za Tanzania ili tuongeze uwekezaji, tuongeze thamani ya mazao yetu na tuzalishe ajira kwa wananchi wetu. CCM oye! Iringa oye! Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, nataka nizungumzie jambo moja mahsusi, nalo ni kuhusu maendeleo ya ushirika nchini. Baada ya kutambua nafasi ya ushirika katika maendeleo ya kilimo nchini, tumechukua hatua za makusudi kufufua na kuimarisha ushirika, ikiwemo kuanzisha benki ya ushirika na kuimarisha usimamizi kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lengo ni kuwezesha vyama hivi vya ushirika kupata mahitaji nafuu au mitaji nafuu, kujitegemea na kujiendesha kibiashara. Kama ilivyo kwa chama cha Iringa Farmers Cooperative Union ya hapa Iringa kilichoanzishwa mwaka 1993, ambacho ni moja ya vyama vikuu viwili mkoani humo. Mwaka huu 25-26 chama hiki kinatarajia kusambaza pembejeo na mbolea za ruzuku kwa wanachama wake. Tumewakuza, wamekuwa kiasi ambacho sasa tunawaamini kufanya hivyo. Kutokana na jitihada za kutafuta mikopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 900. Hivyo ndugu zangu, hili linawezekana. Kulea vyama vya ushirika vikasimama, vikatafuta mikopo, vikasambaza pembejeo kwa wanachama wake, wakanunua mazao kwa wanachama wake, wakatafuta masoko ndani na nje ya nchi ya mazao wanayolima, lakini pia kujenga maghala kuhifadhia mazao yao. Huko ndiko tunakotaka kuelekea. Nataka niwahakikishie kwamba tumejipanga vyema kuvilea vyama vya ushirika na ushirika ndani ya nchi yetu. Lengo ni kumwezesha mkulima kufaidi nguvu na jasho lake, na huku ndiko kumuinua mkulima. Lakini nataka niwaambie pia kwamba la muhimu katika vyama vya ushirika ambalo tunalifanyia kazi ni kuhakikisha tuna watu mahiri wenye kuelewa jinsi ya kuendesha ushirika, lakini pia matumizi ya TEHAMA ili kuongeza uwazi hususan kwenye mahesabu, kwenye mapato na matumizi ya ushirika. Huko ndo kwenye kuleta vurugu mpaka shirika zinavunjika. Lakini tukiweza kuweka uwazi kwa kutumia TEHAMA, na sasa hivi nataka niwaambie ndugu zangu, tunatumia TEHAMA kwenye masoko. Tunapouza mazao yetu tunafanya minada ya wazi. Wanaushirika wapo, wanaangalia soko linavyokwenda kwenye TV, wanamwangalia nani katoa bei nzuri na vipi wamekubaliana. Kwa hiyo uwazi huu tunataka tupeleke pia kwenye mapato na matumizi ya ushirika, lakini pia kuwa na maafisa bora wa kuendesha ushirika. Ndugu zangu, haya tuliyoyafanya Yanadhihirisha dhamira yetu ya kuimarisha ustawi wa watu na wananchi wote wa Tanzania na kuhakikisha kuwa maendeleo ya nchi yetu yanajumuisha watu wote, na ndivyo tunavyosema kwenye dira yetu ya miaka 25 inayokuja kwamba tunataka kujenga Tanzania yenye uchumi jumuishi na ustawi wa watu wote. Hivyo ndivyo dira yetu inavyotuelekeza, na mtakapotupa ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi hii, tunakwenda kutekeleza dira hiyo kwa msingi huo, maendeleo jumuishi na ustawi kwa watu wote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nataka nizungumze jambo jingine. Bahati nzuri wagombea wote wa ubunge wa mkoa huu wako hapa, lakini na wale walioshindana nao wako hapa. Sasa nataka niseme yafuatayo. Nataka nisisitize, na najua hatua zimeanza kuchukuliwa, lakini nataka nisisitize suala la kuvunja makundi. Uchaguzi, uteuzi umemalizika, waliobahatika kuingia wameingia. Sasa tuvunje makundi, twende kwenye uchaguzi tukiwa kitu kimoja. Hilo ndilo la muhimu kwa Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo sifa yetu Chama cha Mapinduzi. Tunagawana tunapogombea nafasi mbalimbali, lakini tukimaliza chama kinarudi kuwa kimoja na tunaingia kwenye uchaguzi kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo niombe sana uongozi wa mkoa, wilaya, kata na kote ambako watu wameshindana, twende tukavunje makundi na tuingie kwenye uchaguzi tukiwa chama kimoja chenye nguvu kubwa. Ndugu zangu, sasa nitoe shukurani kwa vile namaliza safari yangu ya kuomba kura ndani ya mkoa wa Iringa. Sasa nitoe shukurani kwa Chama cha Mapinduzi mkoa, wilaya, kote tulikozunguka, kata zote na wananchi wote. Shukrani kwa uongozi wa mkoa na wilaya kwa mpangilio mzuri wa ziara hii au wa safari hii ya kuomba kura. Lakini tunawashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kila tulipokwenda. Nashukuru kwa imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wananchi oye! Nashukuru sana kwa imani yenu kwa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru vile vile viongozi wa dini kwa maombi na dua toka tumeanza safari. Kabla safari hii wamekuwa wakiomba, wakituombea dua, wakiomba ili tuende vizuri, na katika safari hii wametuombea na wameomba dua nyingi sana. Nashukuru sana viongozi wa dini. Lakini nashukuru viongozi wa vyama vya siasa, vile vya marafiki, kwa kuwepo uwanjani na kusikiliza sera zetu, ili na wao wasikie tumesema nini na wao wakaseme za kwao. Na washukuru sana wanahabari kwa kuwa nasi safari yote na kutoa taarifa yanayotokea katika maeneo mbalimbali tuliyopita. Lakini nashukuru vikundi vya hamasa. Hamasa oye! Nashukuru makundi mbalimbali ambayo yanaunga mkono wagombea, wanaunga mkono kampeni hii na kwamba wako na sisi kila tunapokwenda. Tunawashukuru sana vikundi vya hamasa. Tunashukuru madereva wetu waliotuendesha kote tunakokwenda na kwa hadhari kubwa na uangalifu mkubwa. Lakini nashukuru si kwa umuhimu, nashukuru mwisho si kwa umuhimu, lakini kwa umuhimu mkubwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuweka usalama na kulinda amani kote tulikopita. Nashukuru sana. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nifanye ile kazi ya kuomba kura. Tumeeleza mengi tuliyoyafanya.
Tuliyoyafanya yanatupa picha kuhusu mwelekeo wetu kimaendeleo na uwezo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kotaka kuelekea. Hivyo basi niwaombe sana ndugu wananchi wa Iringa, tukachague Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmesikia mambo tuliyoyafanya hapa kipindi kilichopita. Madiwani wenu hawa na wagombea ubunge ambao nataka wasogee hapa. Samahani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapanga kuwafanyia. Bali ya niliyoyaeleza mimi hapa, ambayo mengi ni ya kitaifa, wao watakuja kuwaeleza kwenye maeneo yenu nini tunapanga kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana, chagueni Chama cha Mapinduzi. Uliyemuona amefanya na anayekwambia atafanya na hujamuona kafanya, wako tofauti. Wanasema jini likujualo halikuli likakwisha, sio? Alafu better the devil you know, wanasema, sio? Sasa CCM mnatujua na mnajua uwezo wetu, chagueni Chama cha Mapinduzi. Sasa nitafanya kazi ya kugawa ilani kubwa ya kitaifa na ilani ndogo za mkoa huu kwa wabunge wenu, ili wenyenzo ya kuwasaidia kuja kuomba kura kwenu. Naomba mniruhusu nifanye hilo.
Wana Iringa hoye! Wagombea wa ubunge wanapewa ilani za uchaguzi. Madiwani tunaomba mnyanyue ilani zenu.